Maliza mwaka ya Bwana, nalo neno lako Bwana likazidi kutujenga na kutulinda. Yesu kazidi kuonekana kati.
Na leo tarehe 24, kwa kifupi tunakuwa tumekamilisha mwaka kitarehe.
Unapozingatia mipaka iliyowekwa na Mungu, unapozingatia mipaka iliyowekwa na Mungu. Katika familia kuna mazingira unapaswa kwenda, kuna mazingira unapaswa kutembea, lakini kuna mazingira hupaswi kutembea kwa sababu yataleta madhara kwa familia. Hali kadhalika ni mama, una mipaka yako, una namna ambavyo unapaswa kuzungumza na yule mtu ambaye umempa dhamana ya kumwita mume, kwa sababu umemchagua kwa akili zako timamu. Ulisema huyu ni baba ambaye mimi nimemkubali tuanzishe maisha. Kwa sababu hiyo, mama ana mipaka ya kuzungumza, ana mipaka katika utendaji, anapaswa kuzingatia mipaka iliyowekwa.
Amen.
Lakini na watoto nao kuna mipaka yao ngazi ya familia, wanapaswa kuizingatia. Ukiona mtoto ameshindwa kuzingatia, badala yake amekuwa msumbufu kwa wazazi, tutajiuliza ni mwanadamu wa namna gani? Maanake wapo watoto ni wasumbufu. Mtoto anakuja saa 5, saa 4, saa 6, halafu anamgongea mzazi, yaani nyumba hajajenga yeye, lakini anamwambia.